Imekuwa ikiingia mikataba mbalimbali ya uchimbaji madini, na mikataba hii ili iweze kuaminika na kuwa na haki kwa Watanzania ni lazima ifanyike katika mazingira ambayo ni ya wazi, na wakati wa kuitekeleza basi uwazi uweze kuwepo. Ndio maana mtaona tumefanya mkataba mmoja na kampuni ya Barrick, kampuni ambayo imekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu. Baada ya mapitio ya sheria, serikali iliamua kupitia upya mikataba ile na kuona kuna mambo gani ambayo yalikuwa yanainyima serikali stahiki. Mikataba hiyo imejadiliwa na baada ya kujadiliwa kwa uwazi kabisa, serikali iliwasilisha kile kilichojadiliwa na mambo gani tumeyapata baada ya kufanya majadiliano hayo. Na katika utekelezaji na usimamizi wa mikataba hii tumekuwa tukifanya kwa uwazi kabisa kwa kila mahali, kuanzia kwenye manunuzi, uchimbaji na utafiti wa madini. Na hili linatusaidia sana kuwafanya watu walio kwenye sekta ya madini, hasa walio nje ya nchi, kujua kwamba ukienda Tanzania basi kuna uwazi, lakini pia kuna uwajibikaji kwa watu wanaosimamia sekta ya madini. Dhana ya uwazi na uwajibikaji inasaidia sana. Kwanza inawapa ujasiri, Waingereza wanasema confidence, wawekezaji kuja, lakini mbili, inaondoa mianya ya rushwa. Sababu mkiwa mnafanya mambo kwa vificho, mtu anaweza kufanya mambo yake ambayo yako nje ya utaratibu. Ule utaratibu wa mtu mmoja kusaini mikataba akiwa yeye na mwekezaji, tumeubadilisha kwenye sheria hii ya madini. Leo tunafanya hadharani, na hata hivyo mwezi huu wa 12 kama tutapata nafasi, tunayo mikataba mingine ambayo tutakwenda kusaini na wawekezaji kwenye miradi ya graphite, miradi ya michanga ya baharini, pamoja na miradi mingine ya almasi. Na haya yote ni kuweka mazingira ya uwazi zaidi kwa Watanzania ili wajue rasilimali walionayo inasimamiwa kwa namna gani. Kwa ni mkutano mzuri ambao tunabadilishana uzoefu, lakini kuambia mashirika yasiyokuwa ya serikali kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imejipanga kuwa wazi kwa rasilimali zake, namna zinavyotumika na mikataba tunayoingia kwa watu wote.